Audhu billahi minash shaitani rajim. Bismillahi rahmani rahim. Thumma salatu wassalamu ala ashrafil mursalin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatan min lisani yafqahu qawli. Amma ba'da, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Dada zangu katika iman, tutaendelea na darsa yetu kuhusu historia ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, na leo hii nitazungumzia kuhusu hijra ya Uhabashi, yani migration, kugura kwa yani Waislamu kutoka Maka kwenda Uhabeshi, yani Ethiopia. Dada zangu katika imani, katika mwezi wa Rajab mwaka wa 5 tokea Mtume sallallahu alaihi wasallam kuanza kuwalingania watu, idadi ya Waislamu iliongezeka na kufikia watu 80. Hata hivyo, idadi hii haikuwa ya kutosha kuwa na nguvu na uwezo wa kusimama mbele ya jeuri na udhia na mateso ya Makureishi waliozidisha jeuri yao kila yani wanapoona idadi ya Waislamu ikiongezeka. Mtume sallallahu alaihi wasallam akawanasihi watu wake wauhame mji wa Maka kwenda Uhabeshi, yani Ethiopia. Akawaambia, itakuwa bora kama yani baadhi yenu mtaondoka na kuhamia nchi ya Uhabeshi, maana huko yuko mfalme ambaye hakubali mtu kudhulumiwa ndani ya nchi yake, na ni nchi ya ukweli. Kwa hivyo hamieni huko mpaka pale Allah subhanahu wa ta'ala atakapoleta faraja yake au nusra yake. Dada zangu katika imani, wakaondoka Maka watu wapatao 10 wakiwemo Jaafar na mkewe na Uthman bin Affan na mkewe pamoja na Ruqayya binti wa Mtume sallallahu alayhi wasallam na Waislamu wengine, na kuanza safari ndefu ya kuhamia nchi ya Uhabeshi, yani Ethiopia, katika hijra ya mwanzo, yani katika uhamisho wa mwanzo. Kisha dada zangu katika imani, idadi yao ikaongezeka na kufikia watu 83. Na walipowasili huko walipokelewa vizuri na An-Najashi, mfalme wa Uhabeshi. Jambo hilo liliwakera sana Makureishi walioamua kutuma ujumbe kwa mfalme wa Uhabeshi, yani ukiongozwa na Amr bin al-As radhiallahu anhu, ambaye wakati huo alikuwa bado hajasilimu. Anasema Umu Salama radhiallahu anha, tulipowasili nchi ya Uhabeshi tulipata mapokezi mazuri kutoka kwa An-Najashi na wakatupa himaya na kuturuhusu kuendelea na dini yetu pamoja na ibada yetu ya kumwabudu Allah subhanahu wa ta'ala bila kuudhiwa wala yani mateso na wala yani jambo lolote baya wao kutufanyia sisi. Dada zangu katika imani, habari hizi zilipowafikia Makureishi ziliwakera sana, yani zilipowafikia Makureishi Maka ziliwakera sana, wakaamua kutuma ujumbe wa watu wawili wenye nguvu na wanaoaminika pamoja na yani kuwabebesha zawadi nyingi za thamani kubwa zilizokuwa zikipendwa na watu wa Uhabeshi wakati ule kwa ajili ya mfalme na maaskofu wake wote. Wakahusiwa yani wajumbe wawili hao wa Kikureish kuwapa zawadi hizo kwanza maaskofu kabla ya kumpa mfalme wao, na wahakikishe kuwa kila askofu anapata zawadi yake. Ujumbe huo, dada zangu katika imani, ulikuwa na watu wawili maarufu sana kwa uhodari wa kujadiliana, nao ni Amru bin al-As na Abdullah bin Abi Rabia. Walipowasili nchi ya Uhabeshi, wakaenda moja kwa moja kwanza kwa maaskofu wa mfalme na kumpa kila mmoja zawadi yake, kisha wakawaambia, wamekimbilia nchi yenu yani watoto katika watu duni miongoni mwetu walioiacha dini yao na dini ya baba zao na dini ya babu zao, na wakaleta mfarakano baina ya watu wao. Kwa hivyo pale sisi yani tutakapomhadithia mfalme wenyu juu ya watu wetu hao, nyinyi mpeni ishara kuwa atukabidhi yani sisi watu hao bila hata kuwauliza dini yao au chochote. Kwa Kwani sisi kwa vile ni watu wanaoheshimika katika makabila yao, tutawaelewa zaidi na tutaijua zaidi itikadi yao. Maaskofu wakaitika wakasema sawa. Kisha wakamwendea An-Najashi na kumpa zawadi anazozipenda sana, naye akafurahi nazo. Kisha wakamsemesha na kumwambia, ewe mfalme, kwa hakika wamekimbilia nchini kwako watu waovu miongoni mwa watoto wetu, yani Waislamu sasa, watu waovu miongoni mwa watoto wetu, na wamekuja na dini tusiyoijua sisi wala nyinyi, wakaiacha dini yetu na wala hawakuingia katika dini yenyu nyinyi wa Kristo. Kwa ajili hiyo tumeletwa kwako sisi. Tumeletwa kwako sisi ewe mfalme An-Najashi, tumeletwa kwako sisi watu wanaoheshimika katika watu wa makabila yao kutoka kwa baba zao na ami zao na jamaa zao, ili utukabidhi watu hao tuwarudishe makwao, na wao wanaelewa zaidi juu ya uzushi na fitna walioileta. Yani hao watu wawili waliotumwa na Makureishi kutoka Maka kwenda kwa Najashi walitumwa na mazawadi waende wamsemeshe Najashi, wamkabidhi hizo zawadi ili apate kuwaruhusu, yani kuwachukua hawa Waislamu waliogura Maka, yani kuwarudisha Maka ili wapate kuwafanyia dhulma na hata kuwaua. Anaendelea kusema Umu Salama radhiallahu anha, An-Najashi akawatazama maaskofu wake kama kwamba anataka ushauri wao. Wakamwambia, ewe mfalme, hakika watu wao wanaelewa zaidi na wanajua zaidi juu ya yale waliotenda. Kwa hivyo warudishe makwao, yani wapate kuamua wenyewe juu yao. Mfalme akaghadhibika sana kwa maneno ya maaskofu wake, akasema, sivyo wallahi, sitowarudisha kwa mtu yeyote mpaka niwaite wao kwanza, kisha niwaulize juu ya yale yani walionasibishwa nayo, na ikiwa maneno waliosema watu wawili hawa ni kweli, hapo nitawarudisha. Ama ikiwa kinyume cha hivyo, basi nitawalinda na nitawapa ukaribisho mwema ikiwa wanataka kuwa yani chini ya ulinzi wangu. Anaendelea kusema Umu Salama radhiallahu anha, kisha An-Najashi akatuita na tukamchagua Jaafar bin Abi Talib awe msemaji wetu. Tukaenda kwa An-Najashi tuliyemkuta amekaa pamoja na maaskofu wake waliokuwa wamevaa nguo zao za kanisa au za kanisani na kofia zao, huku vitabu vyao vikiwa vimetandazwa mbele yao wakiwa yani kuliani na kushotoni pake. Na tukawaona pia Amr bin al-As na Abdullah bin Abi Rabia wakiwa pamoja naye. Baada ya sote kukaa na kutulia katika majlis hiyo, An-Najashi akaanza kusema huku akitutazama, ni dini gani hii mlioizusha, dini ambayo kwa ajili yake mkaiacha dini ya kaumu yenyu, na wala hamkuingia katika dini yangu wala katika dini yoyote nyingine miongoni mwa dini zilizokuwepo? Akainuka Jaafar bin Abi Talib radhiallahu anhu, na kwa ushujaa na haiba na ufasaha akaanza kusema maneno ya hekima aliyoyagawa katika mafungu matano. Alikuwa akisema huku akimtazama mfalme huyo kwa jicho la mapenzi na rahma, kutokana na mapenzi na rahma aliyowaonyesha wageni wake hao katika muda wote waliokaa katika nchi yake. Akasema Jaafar kumwambia mfalme, ewe mfalme, tulikuwa watu majahili wajinga. Tulikuwa watu majahili, yani watu wajinga, tukiabudu masanamu, tukila nyamamfu, yani tukifanya matendo machafu, tukiwapiga tukiwapiga ndugu zetu na jamaa zetu na majirani, hatukuwapa haki zao, na mwenye nguvu kati yetu alikuwa akimla dhaifu, mpaka Allah subhanahu wa ta'ala alipotuletea mtume katika sisi tunayemjua yeye na nasaba yake na ukweli wake na uaminifu wake, na tukatakasika kwake. Anaendelea kusema Jaafar kumwambia mfalme An-Najashi, akatutaka tumpwekeshe huyu, yani mtume akatutaka tumpwekeshe na kumwabudu Allah mmoja peke yake na tuache kuabudu yale tuliyokuwa tukiabudu sisi na baba zetu katika mawe na masanamu. Akatuamrisha kusema kweli, kuwa waaminifu, kuunganisha uhusiano baina ya ndugu na jamaa, na akatufundisha juu ya ujirani mwema, na akatuamrisha kuacha yale yani yaliyoharamishwa pamoja na kuacha kumwaga damu baina yetu. Akatukataza pia kufanya matendo machafu na kusema uongo na kula mali ya mayatima na kuwasingizia uongo wanawake walioolewa. Tukamsadiki na kuamini na tukayafuata yale aliyokuwa au aliyokuja nayo kutoka yani kwa Mola wake. Tukamwabudu Allah peke yake na wala hatukumshirikisha na yoyote, na tukayaharamisha yale aliyotuharamishia na tukayahalalisha yale aliyotuhalalishia. Watu wetu wakatugeukia na kuanza kututesa kwa ajili ya dini yetu ili waturudishe katika kuabudu masanamu, kurudia yale maovu tuliyokuwa tukiyatenda. Na baada ya kutuadhibu, yani kutuadhibisha na kutudhulumu na kutupa dhiki na kutuzuia tusifuate dini yetu, tukatoka na kukimbilia katika nchi yako na tukachagua kuwa chini ya ulinzi wako na yani kuwa chini ya ulinzi yako, tukachagua kuwa chini ya ulinzi yako na tamani yani tusidhulumiwe tukiwa kwako. An-Najashi akamtazama Jaafar muda kidogo, kisha akamuuliza Jaafar, unaweza kunisomea chochote katika yale aliyoteremshiwa yani mtume wenu? Jaafar radhiallahu anhu akamsomea Suratu Maryam kuanzia yani akamsomea Suratul Maryam akasema Kaf ha ya ain sad ذكر رحمة ربك عبده زكريا إذ نادى ربه نداء خفيا قال رب إني وهن العظم مني واشتعل الرأس شيبا وأكن بدعائك رب شقيا. Akaisoma aya hii Jaafar, Kaf ha ya ain sad. Kaitafsiri aya hii, huu ni ukumbusho wa rehma ya Mola wako kumrehemu mja wake Zakaria alomlingania Mola wake kwa mlingano wa siri. Akasema, Mola wangu, bila shaka mifupa yangu imekuwa dhaifu na kichwa kinawaka kwa mvi, wala sikuwa mwenye bahati mbaya, Mola wangu, kwa kukuomba wewe. Akaendelea kuisoma Suratu Maryam kwa khushu na utulivu, jambo lililomfanya An-Najashi aliye mpaka ndevu zake zikaroa yani machozi, na maaskofu wake wote wakawa wanalia. Kisha An-Najashi akasema, haya aliyokuja nayo mtume wenyu na aliyokuja nayo Isa yanatokana na nuru moja. Kisha akamgeukia Amr bin al-As na swahibu yake Abdullahi akawaambia, rudini, kwani wallahi sitokupeni kabisa muondoke nao, sitokupeni hao Waislamu muondoke nao, mrudi nao wapi? Maka. Walipokuwa wakitoka, Amr na wenzake walitoa ahadi kuwa lazima wataondoka nasi. Akamwambia mwenzake, wallahi tutakuja kwa mfalme kesho na tutamwelezea mambo yatakayomjaza chuki juu yenyu kifuani pake ili akung'oeni mpaka mizizi yenyu. Mwenzake akamwambia, usifanye hivyo wewe Amr, kwani hawa ni jamaa zetu, juu ya kuwa wamekwenda kinyume nasi. Amru akasema, achana na maneno yao, wallahi nitamwambia mambo yatakayoitetemesha miguu ya mfalme. Mwambia kuwa wao wanasema kuwa Isa bin Maryam ni mtumwa. Siku ya pili, yani siku ya pili yake, Amr akaingia kwa An-Najashi na kumwambia, ewe mfalme, hawa yani uliowapokea na kuwapa himaya yako wanasema juu ya Isa mwana wa Maryam maneno mabaya sana. An-Najashi akawaita tena na kutaka kujua nini kauli yao juu ya Isa bin Maryam. Anasema Umu Salama radhiallahu anha, tulipojua kuwa tunaitiwa jambo hilo tukaingiwa na wasiwasi na hofu, wala hatukupata kuingiwa na hofu namna hiyo, lakini tukaamua kuwa yani hatutomwambia isipokuwa yale tu aliyosema Allah subhanahu wa ta'ala juu ya Nabii Isa alayhi salam, bila kuzidisha wala kupunguza chochote. Na tuliposimama mbele ya An-Najashi akatuuliza, anaendelea kusema huyu Umu Salama, tuliposimama mbele ya An-Najashi akatuuliza, mnasemaje juu ya Isa bin Maryam? Jaafar akainuka na kusema, sisi tunasema juu yake yale aliyokuja nayo mtume wetu. Akasema An-Najashi, na nini hayo aliyokuja nayo mtume wenyu? Jaafar akajibu, anasema kuwa yeye ni mja wa Allah, yani Nabii Isa ni mja wa Allah subhanahu wa ta'ala na mtume wake na roho iliyotoka kwake na tamko lake alilompelekea Maryam al-Batul. Alipoyasikia hayo, An-Najashi akaupiga mkono wake juu ya ardhi, akaokota kijiti kisha akakinyanyua, akasema An-Najashi, wallahi Isa hajakivuka kijiti hiki kwa hayo yani unayosema, yani hayo uliyosema juu ya Isa ni sawa na wala yani hujaongeza wala hujazidisha chochote juu yake. Maaskofu wakakohoa kuonyesha kutoridhika kwao na maneno hayo. An-Najashi akasema, hata kama mtakohoa wallahi. Kisha akatugeukia na kutuambia, anaendelea kusema Umu Salama, nendeni nanyi mko katika amani, na yoyote atakaye yoyote atakaye yani kutukaneni atakulipeni fidia, na atakaye kushambulieni atatiwa adabu. Wallahi sitopenda niwe na adhabu ukubwa wa jabali, yani kisha mmoja wenyu nilimsibu jambo lolote lile baya. Yani sitopenda niwe nimemsibu au nimemdhuru mmoja wenyu kwa njia moja au nyingine. Anasema vile nani? An-Najashi. Kisha akamgeukia Amr na wenzake na kuambia, warudishieni watu wawili hawa, yani warudishieni watu wawili hawa zawadi zao, sina haja nazo mimi. Akawageukia wale Amru na Abdullahi, yani akawarudishia zawadi zao, warudi nazo wapi? Maka. Akawaambia warudishieni watu yani warudishieni watu wawili hawa zawadi zao, sina haja nazo. Yani zile zawadi yani zirudishe kwa Amr bin al-As na Abdullahi, kuwa Najashi anasema hana haja na zawadi zao, wazirudishe Maka kule zilikotoka. Wakarudishiwa zawadi zao na kuondoka kurudi Maka huku wakiwa wamehuzunika. Ama sisi, anaendelea kusema Umu Salama, yani ama sisi tukabaki hapo na kirimiwa vizuri na mtu mwema huyo An-Najashi. Shukran jazila.